Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kupitia tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Rayvanny. Rayvanny pamoja na Baba Levo wameungana kuwacheka Kajala pamoja na Paula. Unajua Rayvanny alitumia pesa nyingi sana kumsomesha Paula na kumpeleka kule Takei. Alihusika vile kwa 100% kwa sababu kipindi hicho Rayvanny alikuwa amependa, alikuwa ameweka nguvu yake yote, moyo wake wote, akili yake yote kwa yule dada na akaamua kumsomesha kwa sababu walisema kwamba Kajala alikuwa na pesa za kumsomesha. Kwa hiyo Rayvanny akawa amehusika kwa namna moja au nyingine kuweza kumpeleka kule mtoto akiamini kwamba atakuja baadaye aje amfanye kuwa mke wake. Lakini watu wakamwambia kwamba Rayvanny mwanamke asomeshagwi. Nadhani hizo comments zilikuwa zinaonekana sana kipindi kile ambacho Rayvanny alikuwa ameamua kujitoa. Si kwamba yeye 100% ndo ali participate, lakini pia mamake mzazi, mamake na Paula aliweza kuhusika kwenye masuala ya kuchangia chochote kwa ajili ya mtoto wake aweze kusoma. Na Rayvanny pia akawa amehusika kuchangia chochote ili mpenzi wake ambaye alikuwa ni Paula aweze kusoma. Lakini cha ajabu sasa hivi ndio hivyo yametokea kutokea, na mwanamke yuko kwa MARIOO na Rayvanny amerudi kwa mpenzi wake Fahyvanny na mapenzi yanaendelea kama kawaida. Sasa Baba Levo, inasemekana Baba Levo kumbe ashawahi kumuonya mapema sana. Tunakumbuka hata kipindi kile baada ya Kajala pamoja na Paula kuwa wamejitoa kwa Harmonize, Baba Levo alikuwa ni mtu wa kwanza kusema kwamba mama na mtoto, maanake Kajala pamoja na Paula wote ni matapeli. Na akashambuliwa, Kajala akamjibu kwa jazba, akamtukana, akamwambia kwamba wanaokupumulia anaona kama vile hawakutoshi. Sasa unakoelekea unatafuta ubaya wewe Baba Levo. Umeona, kwa maana yake ni kitu ambacho Baba Levo inaonekana ashakumwambia pia Rayvanny kwamba wale watu ni matapeli. Mama na mtoto wote ni matapeli. Lakini Rayvanny hakusikia, akaonyesha kwamba yeye anampenda Paula na si matapeli. Sasa leo naona wameamua kuungana wote kwa pamoja na kudhibitisha kwamba yes, Paula pamoja na mama yake ni matapeli. Matapeli haswa, tena matapeli wa kukamatwa wawekwe ndani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Baba Levo ameweza kuposti picha ya Rayvanny na akasema kwamba ushatapeliwa mdogo wangu, ushatapeliwa mdogo wangu, alafu akacheka sana. Nilikwambia lakini haukunielewa. Wale mademu sio ni matapeli. Wale mademu sio ni matapeli. Rayvanny akaja hapa akacheka sana akasema kabisa. Huyu akasema kwamba ni boy, nakupenda sana, huna baya mzee baba. Wasema kwamba Rayvanny MARIOO yeye tumpe miezi, wiki au siku ngapi, maana hela zake ni za mawazo na yeye muda sio mrefu pesa ikiisha wanapita kushoto. Wasema Rayvanny usimwache mkeo tena jamani, wewe kaka nampenda sana Mama Jaden, nampenda sana. Wasema kwamba Baba Levo, sema Rayvanny Baba Levo anakaa kama mwanamke umbea tu jamani. Wasema kama kawaida yako fundi majumba. Wasema kwamba mchizi inaonyesha unajua kila kitu hapa Dar es Salaam, hamna itakalotokea usilijue. Yaani wewe mwamba uko vizuri sana kwa kweli, hongera. Wasema kwamba da nimecheka sana ise. Yaani jamaa kila kitu anafuatiliaga. Wasema da mji wenu huu Dar es Salaam kila kitu huyu mwamba anakijua. Wasema kwamba this is too bad kwa mwanaume kujua kila kitu au kuonyesha hadi kuwa kila jambo uko aware nalo, hata lile ambalo si la maana, wewe kila kitu unajikuta unakijua. Baba Levo hapo ndo unakosea. Wasema chuma ulete jamani, wale mama na mtoto ni chuma ulete. Harmonize alikimbia, Rayvanny amekimbia, MARIOO eti anajifanya eti anaweza kuamudu wale wawili. Wale ni mchwa, mashetani muflis, watamfilisi mpaka atachanganyikiwa na mdomo utaisha kabisa, atarudi garage tena kutengeneza magari. So kama cha mtu huliwa na dash dash, cha huliwa na mtu, lakini pia kutu chake ni chuma. Wasema chuma ya kutu hii jamani. Wasema kama chuma ulete, mama na mtoto wote ni mashetani. Wasema mapenzi hayana mshauri. Alisikika mzee mmoja akisema haya maneno. Sasa kilichomkuta Rayvanny haamini maisha yake yote. Ile familia ilikuwa ni hatari. Wasema hiyo point haihitaji maelezo, hamna mwalimu wala mtaalamu wa mapenzi, bali ni kila mtu na mwanafunzi kwenye hiyo course, kwa sababu huwezi kumshauri mtu kwamba usimpende mtu fulani, mpende mtu fulani, kitu ambacho hakiwezekani, na huwezi kumpangia mtu kipimo cha kumpenda mtu hata siku moja. Ni ushauri tu tunapeana, lakini ukweli mhusika ndo huwa anajua nani anampenda zaidi na anaumia kiasi gani juu yake.
That's a point. Wanasema kwamba kikubwa ameshamlamba, ameshaujua utamu wake. Haina shida, acha aende Baba Levo, acha aende, wale ni matapeli kiukweli. Wasema hilo linatosha kabisa, ameshamtumia vya kutosha. Kwa hiyo hata kama alikuwa anampatia pesa, zile pesa alimtumia naye pia alimzagamua, lakini unakuta alimzagamua hata mara tano tu. Cheza na star wewe. Usema nakuunga mkono. Ulimwambia kabisa afadhali ile pesa ya Takei angeenda angeweka kwa duka ya mke wake akapata sawabu. Lakini pia nakumbuka pia kitu kama hiko, Baba Levo alimwambiaga kwamba pia kumsomesha mtoto atakuja akupige kitu kizito, na aliongea pia alikuwa ni Wasafi. Alikuwa ni Wasafi kwenye kipindi cha mgahawa Baba Levo ya sure. Nimekumbuka sha kuzungumza kwamba Rayvanny nimeshamwambia asisomeshe huyo mtoto. Kusomesha binti ni of course nakumbuka hicho kitu na alikiongea, and this time kime happen. Sasa wakina Paula na mamake Kajala, tuambie Baba Levo, hao ni matapeli kabisa. Unasema ila Baba Levo, oya WCB wenzangu tuzidi kujuana na okay. Unasema vote for Vanny Boy please, vote for Vanny Boy okay. Unasema kwamba kabisa mama na mtoto ni matapeli tena wakubwa mno. Wasema kwa kweli matapeli tena matapeli kweli kweli. Ila Rayvanny mimi kanifurahisha alivyorudi kwa mzazi mwenzie. Amerudi nyumbani mazima, na huyu hapa Fahyvanny sasa hivi anafurahi kweli kweli. Lakini hawa matapeli acha wapambane waendelee kuuza papuchi sendese. Wasema aliitwa apambane na mama watoto wake, kama hiyo ndio gia ya kutaka Paula arudi atasubiri sana. Tuko bize na penzi jipya la MARIOO pamoja na Paula. Akwendre huko Mnyakyusa wenu, hatumtaki tena, kwa herufi kubwa hatumtaki. Kwa sababu baba yako na baba yake na Levo, Juju Master. Wasema kwamba jamani mwacheni Rayvanny. Wasema kwamba Kajala, Kajala, Kajala wa Masanja. Kajala mwana wetu. Mwanae ni jini, mamake pia ni jini. Wanakula pesa kama mchwa. Paula na mamake ni wezi. Wasema tatizo lako unakurupukaga bila kujua ukweli. Mama na mtoto wote ni wezi. Na nitakuwa msanii bora wa mwaka 2024. Okay, inshallah. Wasema wewe naye haikuhusu, kama ni matapeli ni wao. Rayvanny sehemu yenyewe walijipendekeza. Wanasema kwamba mchumba hasomeshwi, akampeleka na shule Uturuki, lakini wapi, kumbe mtoto anakusanya mtaji tu aje afungue duka lake, wala alikuwa asomi, akawa anawadanganya anasoma, kumbe alikuwa asomi, alikuwa anakusanya tu mtaji aweze kupata pesa. Wasema kumbe ndio maana unaitwa chawa. Kweli nimeamini chawa, uchawa wako jinsi unavyofanya kazi. Baba Levo, subiri utaona MARIOO atalia kama mtoto wa miezi miwili. Hamu alishindwa, Rayvanny akashindwa, eti MARIOO anajikuta yeye ni mwamba, tena mwamba imara. Anyway, acha tuone.